Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kudhibiti uzalishaji wa madeni kwa watumishi ikiwemo malimbikizo ya mishahara kwa kujenga mfumo mpya wa taarifa ya kiutumishi na mishahara, yaani HCMIS, ulioanza kutumika mwezi Mei mwaka 2021 ambao umeweza kudhibiti uzalishaji wa malimbikizo mapya ya mishahara. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hiyo, kuanzia mwezi Mei 2021 hadi sasa, serikali imelipa madai ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi 132,611 yenye thamani ya shilingi bilioni 211, bilioni 219.7. Aidha, serikali inatoa wito kwa waajiri wote nchini kuhakikisha kuhakiki na kuwasilisha taarifa za madeni ya watumishi kwa ajili ya utaratibu wa uhakiki na malipo.
Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Naipongeza serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuanza kulipa madeni. Nilitaka kujua mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnamaliza madeni yote? Mpaka lini mtakuwa mmeweza kumaliza madeni hayo? Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, swali la pili, walimu wanalipwa madeni yao kupitia halmashauri. Je, Wizara ya Fedha imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inapeleka fedha hazina ili ziweze kufika kwenye halmashauri zetu kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, juu ya serikali imejipanga lini kumaliza madeni, nataka nilihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali kwa mujibu wa taarifa na taratibu ambazo tumejipangia, tunataka tuhakikishe kwamba madeni haya walimu ikiwezekana hata leo yaishe yote. Sisi kwetu kinachotukwamisha ni wale waajiri ambao hawaleti taarifa kwa wakati, na ndio maana wakati najibu swali la msingi nilisisitiza kwamba serikali inatoa wito kwa waajiri wote nchini kuhakiki na kuwasilisha taarifa za madeni ya watumishi wa umma ili serikali iweze kuwalipa. Mheshimiwa Spika, nataka kushukuru wewe lakini kulishukuru bunge lako kwa sababu kila tunapoleta maombi ya bajeti kwa ajili ya malipo ya malimbikizo ya madeni yanatokana na kazi za kitumishi, mmekuwa bunge lako linatupitishia na hivyo kutuwezesha kuweza kulipa. Narudia tena, wabunge wenzangu, tuendelee kuwakumbusha waajiri wenzetu, hasa wakurugenzi wetu katika halmashauri zetu, kuendelea kuwasilisha taarifa zinazohusu madeni ya watumishi ili tuweze kutatua kilio hiki cha watumishi. Kuhusu swala la pili juu ya Wizara ya Fedha imejipangaje? Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha imekuwa inaleta fedha kwa wakati na kila tunaposema kwamba tunahitaji kulipa imekuwa inafanya hivyo, na ndio kupitia mfumo huu wa HCMIS, Mheshimiwa Spika, fedha zinakuja na madeni katika zile taarifa yanalipwa. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, swali la nyongeza. Kuna ndugu zetu wanajeshi waliopigana na kulinda taifa hili hasa kipindi cha mwaka 78 79 kule Uganda. Ni lini tutawalipa stahiki zao wale ambao wanadai mpaka sasa?
Hebu rudia swali lako.
Mheshimiwa Spika, kuna ndugu zetu wanajeshi waliopigana vita ya Kagera Uganda ambao bado wanadai stahiki zao. Ni lini serikali itawalipa hao wanajeshi wetu?
Mheshimiwa Mbunge, nadhani hilo nilishawaagiza serikali wafanye utafiti wa jumla ili watuletee. Kwa hiyo bado wanaendelea nalo, nadhani wakishahitimisha watalileta, kwa sababu hao watu tujue kama kipo wanachokidai ama vyote walishalipwa. Na kama unataka kuuliza tena kama swali la msingi unaruhusiwa, lakini kwa maana ya majibu yake tunasubiri serikali, kwa sababu bunge lilishatoa maelekezo kwa serikali kulifanyia utafiti jambo hili ili tujue kama wapo ambao tunawadai au hapana, ili majibu watakayoyatoa yawe kwa hao wote wa nchi nzima, kama walishalipwa wote iwe walilipwa wote. Na kwa muktadha huo ilibidi ajibu waziri wa kutoka ofisi ya waziri mkuu. Kwa hivyo Unaweza kulileta kama swali la msingi. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kada ya manesi ni kada ambayo inadai madeni mengi sana, hasa fedha za ziada kwa kufanya kazi za ziada. Ni lini serikali itahakikisha manesi hawa wanapata fedha kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Kagenda kama ifuatavyo. Sisi ndani ya Ofisi ya Rais Utumishi tunafanya kazi kwa taarifa. Naendelea kusisitiza tena kama nilivyoeleza katika jibu la msingi. Madeni yote yanayodaiwa na watumishi wa umma naomba yawasilishwe katika ofisi yetu mapema iwezekanavyo ili tuweze kuyalipa.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni lini serikali itawalipa madeni yao wakufunzi wa vyuo vya ualimu? Madeni yao yameshahakikiwa na yanajulikana, lakini bado hawajalipwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama italipendeza bunge lako, naona taarifa za kundi fulani wanadaiwa, mara kundi fulani wanadaiwa, mara kundi fulani linadai, zimekuwa ni nyingi sana. Niombe sana waheshimiwa wabunge, sisi pamoja na kazi yetu ya kibunge ni wakubwa katika maeneo yetu, ni viongozi katika maeneo yetu. Hebu tutumie nafasi hizi kuleta taarifa hizi pia ndani ya ofisi zetu. Tunayo nafasi kama viongozi ndani ya umma kuzileta taarifa na ofisi yetu mkaidai matokeo ya taarifa hizo. Lakini sisi, narudia tena Mheshimiwa Spika, kupitia mfumo wa HCMIS tumeendelea kukusanya taarifa za madeni zinazodaiwa ndani ya serikali na tumeendelea kulipa kutokana na uwepo wa fedha zinazotengwa na bajeti ambayo inapitishwa na bunge lako. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika na bunge lako, serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, iko kwa ajili ya kuhakikisha haki ya watumishi wa umma inapatikana kwa kulipa madeni yao ndani ya muda. Niendelee kusisitiza tena na kutoa wito kwa waajiri, leteni taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umesema wabunge wanaweza kupelekewa hizo taarifa za yale madeni, alafu wabunge wazilete kwako, ama nimeelewa vizuri? Ili maana umesema kama bunge itatupendeza, ili bunge sasa lifanye maamuzi kuhusu jambo hilo.
Mheshimiwa Spika, labda Mheshimiwa Spika, labda naweza kuwa Kiswahili changu cha Kibagamoyo hakijaeleweka, lakini ninachomaanisha kusema ni kwamba sisi kama wabunge ni viongozi katika umma wetu. Kwa mfano, yako madeni ya walimu yaliyozungumzwa hapa. Walimu hawa tunafanya nao kazi kwenye halmashauri zetu. Sisi tunaye mtu ambaye ndiyo mkuu wa utumishi wa walimu pale ndani ya halmashauri yetu, kwa mfano mkurugenzi, ambaye taarifa za watumishi wote na madeni yote anayo yeye. Kupitia yeye zile taarifa tukimuomba au tukamwelekeza azilete kwa ofisi ya katibu mkuu utumishi, madeni hayo yote yatatambulika, yatalipwa. Lakini kama tutakuja bungeni hapa, kila mtu ana taarifa zake yeye mwenyewe anavyozijua, kwa kweli Mheshimiwa Spika, tunaweza tukajikuta mwisho wa siku tunaweza tusiutendee umma au ikawa kila siku tukija hapa tunasema taarifa mpya.
Sawa, umeeleweka mheshimiwa, umeeleweka. Lakini mheshimiwa, umeeleweka, ila serikali ina utaratibu ambao mnao wa kupokea hizo taarifa kama ulivyosema kutoka kwa mkurugenzi.
Ni kweli
Taarifa utakazoletewa hapa na wabunge, kwenye jibu lako nimekusikiliza. Sehemu ya kwanza ni hiyo ya wabunge, ya pili umesema kulingana na fedha ambazo zinakuwa zipo kulingana na bajeti ambayo tumetenga.
zimetengwa budget. Ni kweli
Kama hivyo ndivyo, maana yake wako watu ambao huenda wanadai na wabunge pengine wameshaleta ofisini na hawajalipwa kwa sababu fedha zao hazijatengwa. Ama jibu lako ni kwamba watumishi wote wanaodai fedha zao zipo, yaje tu majina yao watalipwa. Jibu lako kati ya hayo mawili ni lipi? Kwamba bajeti haitoshi ama ipo, tulete tu hayo majina?
Mheshimiwa Spika, upangaji wa bajeti unaendana na maombi yanayoletwa. Kwa mfano, mwaka huu mmetupitishia bajeti, inatokana na maombi ambayo yameletwa kwa taarifa zilizokusanywa. Sasa unaposikia taarifa zinakuja kama mpya, ndizo ambazo natoa angalizo au maelekezo, Ya kwamba wabunge tusaidiane pia kuzungumza na mamlaka za uajiri ambazo sisi tunafanya nazo kazi. Na hapa nimekusudia kuzungumza,
Mheshimiwa Naibu Waziri, majina yakiletwa fedha zipo.
fedha zipo zimeshatengwa kwa ajili ya malipo yao.
Haya, waheshimiwa wabunge, pelekeni majina, fedha zipo. Serikali iko tayari kwa ajili ya kuwalipa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa, jamani, naona kuna minong'ono. Mheshimiwa akasema mpeleke majina. Kama mtakuwa hamjalipwa hayo majina mliopeleka ndo mtakuja hapa ndani muulize. Kwa hiyo maana yake hayo mambo mnaosema kachukueni kwa wakurugenzi, mpelekeeni mheshimiwa, alafu madeni yalipwe. Maana naona mnaendelea na minong'ono tena. Wizara ya Nishati. Haya, Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Kea maelekezo ya kiti chako, lakini niendelee tu.
Ngoja ngoja Mheshimiwa Waziri niliweke sawa.
Ndiyo.
Hili sikukusudia mimi kutoa maelekezo.
Ndiyo.
Ndio maana nilikuwa namuuliza waziri ajibu na amejibu yeye sasa. Na nimemuongoza kasema fedha zipo. Kwa hivyo sio maelekezo ya bunge, ni serikali imesema fedha zipo, watu walete majina. Sio bunge limeelekeza kwenye hili. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo ninaomba tu kuwaomba waheshimiwa wabunge, serikali kupitia mjadala huu wa leo, tutakachoweza kukifanya baada ya kupokea majina hayo ni kufuatilia sasa katika mamlaka husika kuona ni makundi yepi ambayo yamekuwa na changamoto labda za muda mrefu, kwa sababu tunachojua ni kwamba fedha zinaweza kuwa zipo, lakini wakati mwingine waajiri na wasimamizi wa watumishi wamekuwa wakifanya ndivyo sivyo katika kuhakikisha kwamba madai ya watumishi yanalipwa kwa kuzingatia mifumo na taratibu tulizoziweka. Kwa hiyo tutashirikiana na wabunge na serikali itatekeleza majukumu yake, ili mradi tu lengo letu ni kuona mwisho wa siku watumishi ambao wamekuwa wakidai serikali kwa kuzingatia mifumo na taratibu tulizoziweka wanapatiwa ufumbuzi wa madai yao.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kanuni ya 76. Katika kuokoa muda naomba nijielekeze kwenye mwongozo wangu kwa jambo ambalo limetokea leo mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali ikijibu swali namba 442 ambalo lilihusiana na madai na madeni mbalimbali ya watumishi ambao wanachukua muda mrefu, majibu ya waziri wa utumishi, naibu waziri wa utumishi na utawala bora ambao walikuwa supplemented na majibu ya Mheshimiwa Jenista. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwanza tu nipende kurejista masikitiko yangu. Waheshimiwa wabunge, tunapokuja hapa bungeni unakuta tunabeba kero za Watanzania ambazo zimeshafanyiwa uhakiki na utafiti. Mathalan kwa hizi za wastaafu, za watumishi, ni madeni ambayo yamechukua muda mrefu, yameshahakikiwa. Hao watumishi wanafuatilia kwa muda mrefu hawapati kulipwa. Sasa majibu ya naibu waziri yalionyesha kama vile ambao tunauliza hapa bungeni ni madai mapya. Mheshimiwa Spika, nina evidence na nitazitable kwako, ambazo zingine ni watumishi wamedai. Mathalan kuna maaskari ambao wamedai 2009 mpaka akaja kustaafu 2015 hajalipwa, ameendelea kudai akiwa sio mtumishi, ni mstaafu. Na maaskari wengi sana. Kuna watumishi wa kada ya uuguzi, walimu ambao ni wastaafu, wengine bado wako kazini, wanadai madai mbalimbali, na watendaji wengine ambao katika taasisi za serikali wamekuwa wakidai, wanatufikishia sisi wabunge ili tuweze kufuatilia. Wamefuatilia, wanatumia nauli nyingi, hawawezi kulipwa. Mheshimiwa Spika, mathalan tulipitisha hapa bilioni 15 kuweza kulipa wastaafu askari ambao wamestaafu mpaka leo hawajaweza kulipa. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, ila kusema kwamba wabunge wapeleke sio kweli, kwa sababu haya tunayofuatia ni ambayo yameshahakikiwa. Nikataka mwongozo wako. Ni kwa nini serikali isiwe tu kwa kweli inawalipa wafanyakazi ambao wanafanya kwa jasho sana? Madai yanachukua zaidi ya miaka 10, miaka 12, miaka 20, wanafuatilia tu. Alafu serikali inakuja inasema kwamba ni madai mapya wakati ni madai ambayo tayari yapo serikalini. Kwa naomba mwongozo wako kuliweka ili sawa Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itatekeleza haya madai yote ambayo yanayo, ambayo ni mengi? Tukisema tupeleke ambayo mapya ambayo hayajahakikiwa itakuwa overloaded. Haya ambayo yapo, kwa nini hamwalipe hao Watanzania ambao wanadai kwa muda mrefu ambao wameshahakikiwa?
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko akiomba mwongozo kuhusu majibu yaliyotolewa kwa swali Namba 242. Na sasa katika mwongozo wake kwa kweli hajajielekeza kwenye hoja moja. Ameeleza hoja ya watumishi, lakini akaeleza hoja wastaafu. Ameeleza watumishi ambao wanadai mpaka baadaye wanakuwa wastaafu na bado wanakuwa wanaendelea kudai. Lakini swali namba 242 lilikuwa linahusu kulipa madeni ya muda mrefu ya watumishi. Sasa na ndio maana waziri aliyekuja kujibu hapa ama naibu waziri aliyekuja kujibu amekuja kujibu wa utumishi. Lakini kama ingekuwa inahusu wastaafu basi angekuja hapa mtu kutoka ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu wanalipwa zile taasisi zinazoshughulika na hayo mambo ziko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Waheshimiwa wabunge, kwamba jambo hili limetokea hapa bungeni, ni kweli limetokea hapa bungeni. Sasa mheshimiwa anataka mwongozo, lakini ameuliza maswali kadhaa kwamba kwa nini serikali haiwalipi kwa wakati. Sasa maswali yanajibiwa na serikali na sio spika. Spika anaweza kutoa mwongozo wa jambo ambalo linakuwa limeulizwa. Lakini hoja ya msingi ni kwamba wako watumishi ambao wanadai madai yao ya muda mrefu. Na hoja pia ya msingi ni kwamba madai haya kwa sababu ni ya muda mrefu, serikali ambacho imefanya, serikali hii ilichofanya ni kuyachukua yale madeni, wanalipa taratibu. Huo ndio uhalisia. Kwa maana ya kwamba kama ni madeni ni kweli yalikuwa mengi, na sisi wabunge ni mashahidi. Madeni hayajamalizika kulipwa, yanaendelea kulipwa. Lakini sasa majibu aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri, ndio maana nilikuwa najaribu kumuongoza, kwa kweli sio kazi ya wabunge kupeleka hayo. Lakini kama kila mbunge akisema akayakusanya ampelekee, itakuwa kidogo ni shida, kwa sababu utaratibu serikali inao wa kupokea haya madai ya watumishi mbalimbali. Na sisi kwa sababu ndio tunaopitisha bajeti, tujitahidi wakati tunapopitisha hizo bajeti tuwe tunatazama ni maeneo gani yenye changamoto, ili tuishauri serikali iyatengee fedha nyingi zaidi, ili wale watumishi wawe wanafanya kazi kwa uhuru na kwa kufurahi, kwa sababu wanakuwa hawana madai ambayo wanayo. Sasa kwa upande wa wastaafu pia serikali imechukua hatua kadhaa, lakini bado wastaafu hawajaisha, na ndio maana tunaendelea kuwapa jumbe mbalimbali zinazotoka kwa wapiga kura wetu ama wananchi ambao wanakuwa na wanadai fedha zao. Kwa kweli na sisi ni jukumu letu kutazama bajeti zinapokuja hapa, yale madai yako kwenye wizara zipi, ili tuwashauri waweze kutenga kwa maana ya sehemu zote mbili, upande wa wastaafu lakini pia upande wa watumishi. Na kwa wale wanaokuja mmoja mmoja, nadhani hao wanaweza sasa kupelekwa kwa mheshimiwa waziri kama alivyosema, lakini kwa maana ya ule utaratibu wa kawaida kabisa wa kudai madai, utaratibu wa kawaida uendelee, watu wasije wakaanza kuleta madai sasa kwa wabunge badala ya kupeleka kwenye ofisi zinazotakiwa, kwa sababu la sivyo tutawachanganya watumishi wa umma huko waliko. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hivyo, kwa sababu aliuliza maswali hayo ndio maelezo yangu ya jumla kuhusu jambo hili.